Dulla nazungumza naye hapa yanayohusiana na michezo. Kumbuka yapo mengi ambayo anazungumza mitandaoni, lakini kubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na mchezo ambao Simba ilicheza jana wa kirafiki kule kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo waliondoka na ushindi wa mabao 2-1. Tuko na Dulla hapa tuzungumzie mchezo huo, lakini una faida gani kwa Simba Sport Club, kwa sababu sasa hivi wapo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wao wapo kwenye timu za taifa. Vipi Dulla, uko vizuri?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ah, niko vizuri, mambo yanasonga, sio mbaya.
Mambo yanakwenda?
Yes.
Sawa. Dulla, tuzungumzie sasa moja kwa moja tu kwenye mchezo husika ambapo kama nilivyozungumza Simba amecheza mchezo wa kirafiki na hii ni kujiandaa kurejea vizuri kabisa kwenye mechi zao za ligi kuu, lakini pia na michuano mingine kama Champions League.
Yeah, of course mechi ya jana wamecheza na Al Hilal, na Al Hilal ni timu nzuri na timu bora, na kwa bahati nzuri Simba wamefanikiwa kuweza kuushinda kwa mabao 2-1. Hii ni hatua muhimu sana kwa kocha mpya ambaye anaingia kwenye kikosi. Maanake unajua kwenye kozi za ukocha kuna vitu huwa wanaelekezwa makocha especially wanapokuwa wanaingia kwenye timu katika kipindi kama hichi. Yani mid season au amekosa pre-season, amekuta msimu unaendelea, alafu kwa bahati nzuri anakutana na kitu kinaitwa international break kama hivi. Kuna vitu huwa wanafanya na kitu ambacho wanakifanya cha mwanzo kabisa kinakuwa kinahusiana na assessment and observation phase. Maanake hapa hivi vitu of course vinazungumziwa kwenye ile framework ya modern coaching course, maanake mbinu za kisasa za kufundisha mpira ndio inaangukia kwenye assessment and observation phase. Maanake ni ile kanuni ya kufanya uchunguzi pamoja na kufanya tathmini na uchunguzi wa kikosi. Jambo la kwanza ambalo analifanya mwalimu anapoingia kwenye international break, alafu ni mwalimu mpya, anakuwa anafanya kureview mechi zilizopita. Umeelewa? Anaangalia kitu gani ambacho ile timu yake sasa inacho, muundo wa uchezaji, ubora, udhaifu pamoja na uwezo wa wachezaji moja moja. Maana tunazungumzia ile wasifu wa wachezaji, player profiles. Sawa. Na hichi kitu kina huyu kocha ana leseni ya UEFA A, si ndio? Ambao ndo anasema haijakidhi vigezo. Kwenye UEFA A wanazungumzia hii swala la team analysis pamoja na player profiling model, ndio inaingia kwenye hii issue ya kufanya ile observation phase. Ikitoka hapo sasa tunakuja kwenye mechi za kirafiki. Maana hii kitu hii kwenye kufanya observation na assessment inatumia siku 1 mpaka 5. Kama akiwa tayari timu anaijua jua kwa sababu kashacheza nayo kwenye mechi mbili, maana kuna vitu asha notice na vitu kama hivyo, anaweza akatumia siku 1 mpaka 3 mpaka 4 ambazo tayari kashazipata. Kwa hiyo ndo akaja kwenye phase ya pili. Umeelewa? Assessment and implementation au tunaita transition phase. Ndo hapa sasa zinaangukia kwenye hizi mechi za kirafiki. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwamba sasa hapa anaanza sasa kuja na tuseme ile vitu ambavyo ameshaanza kuviona au ameanza kuvifanyia kazi kwenye mazoezi. Anakuja na anataka sasa kuvipima kwenye mechi. Umeelewa? Kwa kuangalia ile muundo wa timu, umeelewa, mitindo ya uchezaji wa timu, maana tunaita game model, pamoja na zile kanuni za kimbinu, umeelewa, au tactical principles ambazo tayari ameshazi introduce kwenye kiko, anataka sasa kuziona, je, zinafanya kazi kwenye mechi? Ndo anatumia sasa hizo ndani ya kama siku 5 mpaka 10, ndio kitu ambacho Pantev anakitafuta. Sawa, eh? Kwa hiyo kucheza mchezo wa kirafiki maana yake ni kwamba bado anaendelea kufanya assessment. Umeelewa? Kufanya tathmini ya timu, lakini safari hii sasa anafanya assessment and implementation, kuimplement au kuimplement kwa Kiswahili ni kama kutekeleza kile kitu. Sasa anataka kuona utekelezaji wa kile kitu ambacho tayari ameanza kukiintroduce taratibu kwenye uwanja wa mazoezi kama kinafanyika, si umenielewa? Kwenye kozi za UEFA ndo tunaita zile game implementation and development. Umeelewa? Kwenye kozi za ukocha vitu vinafundishwa kwenye hiyo game implementation and development, inaangukia hapo, ndo kitu ambacho sasa amekuwa akikifanya jana. Kwa hiyo Dimitar Pantev anachokitafuta katika kikosi cha Simba ni kujua wapi ambapo panahitaji maboresho pamoja na kucommunicate na wachezaji, jinsi gani ambavyo ile kutengeneza mahusiano ya wachezaji, jinsi gani ambavyo wanaweza kupata kitu bora kutoka kwa wachezaji, uwezo wa kimbinu au uwezo wa kung'amua mbinu.
Yani wachezaji wale wa Simba sasa uwezo wao wa kimbinu uko vipi na jinsi gani ambavyo mbinu zake ambazo ameanza kuziimplement taratibu zinaweza kufanya kazi. Of course kuna mambo kama sita hivi ambayo sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu tumezungumzia kwenye phase ya mechi za kirafiki, ndio maana nakuelezea haya. Kwa hiyo sasa tayari kuna kitu ameshaanza kunotice. Kwa mfano jana Simba wameconcede bao ambalo lilifungwa na Adam Coulibaly. Lilikuwa ni mara kwenye transition, maana walipokonywa mpira katikati ya kiwanja mpaka wakaenda kufungwa. Kwa sababu pale tayari alikuwa ana implement ile high defensive line, safu ya ulinzi kucheza karibu na safu ya kiungo na safu ya kiungo kucheza karibu na safu ya ushambuliaji. Mara nyingi unapocheza kwenye high defensive line, ukipoteza mpira dhidi ya wachezaji wenye kasi maeneo ya pembeni, automatically kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kuconcede bao. Kwa hiyo ina maana katika assessment yake tayari ameshapata jibu kwamba kumbe hapa mimi nikija na kuimplement hii mbinu, aina ya mabeki ambao niko nao nikicheza kwenye high defensive line, inaonekana kasi yao kwenye kufanya recovery runs, kufanya ile mikimbio ya kuwin mpira upya baada ya kupoteza ni mdogo. Kwa hiyo tayari ana take note, anaweka kwenye notebook yake. Ndio hivyo vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo vinakuwa categorized kwenye sehemu kama tatu. Sio, umeelewa? Assessment tool ambayo ndio unakuja una assess zile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama ambavyo ndo nimekwambia hapo, mabeki wako labda safu yako ya kiungo na nini na nini na nini na nini, umeelewa? Pamoja na kuona je, hawa wachezaji wana uelewa mzuri wa kimbinu ambao nikiimplement hivyo wanaweza kunipa, pamoja na kujaribu mchanganyiko wa mbinu zako ambazo unaweza kuziimplement. Inaangukia kwenye assessment tool, alafu kunakuja kwenye implementation tool, zile mbinu zako ambazo tayari umeanza kuziinject taratibu kwenye kikosi. Je, ukija kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mechi sasa, sio wa mazoezi tena, uwanja wa mechi, je, wanaweza kunipa kitu ambacho at least kinaendana na kile ambacho nimeshaanza kukifundisha kwenye mchezo? Halafu ndo inakuja kwenye hiyo communications pamoja na kujenga leo uhusiano, maanake relationship and communication tool. Hapa sasa hiyo ni issue ndogo, maanake kocha na wachezaji kuinteract ile, kwa mfano kwenye half time kuzungumza, kujenga uhusiano wa kimbinu pamoja na jinsi ambavyo wanaweza kucommunicate na kuwasiliana na vitu kama hivyo. Na ndio maana kwenye coach kuna principle moja inafahamika, yani maarufu sana, ambao wamesoma ukocha wanakwambia. Hiyo principle ipo kwenye UEFA au CAF methodology. Methodology inazungumza hivi kwamba do not coach without understanding a team. Yaani usije uka coach timu ambayo bado hujaielewa. Umeelewa? Na do not change it until they understands you. Yaani hiyo principle ipo inaelezea hicho kitu.
Inatumika kwa makocha tu.
Nafikiri kama inatumika kwa makocha. Nafikiri kwa wale ambao wamepitia pitia wamebrush brush kidogo watakuwa wamenielewa. Inawezekana nimeikosea kuitem, lakini imenukuliwa kwenye hiyo methodology za ukocha. Kwa hiyo kuna ile framework ambayo tayari wamenini. Kwa hiyo kwa mfano kwenye mabao of course sijayaona, lakini tu naamini ya naamini ni atakuwa tayari ameshaanza kujua jinsi gani ambavyo anaweza kuimprove ile eneo la ushambuliaji, jinsi gani ambavyo anataka liwe.
Tumeshuhudia matokeo tu.
Unajua katika sehemu ambayo ngumu sana kutekeleza au kuielezea watu kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kuattack, kushambulia.
Hakumpi confidence sana kwa sababu ameanza tu mchezo wa kirafiki afu akashinda. Pengine watu wameshazoea kwamba kumuona mwalimu anakuja pengine akipoteza ndio inampa confidence zaidi, ama inampa kitu kizuri kwamba kuona kibaya kiko hapo kizuri kiko hapo.
Of course kwa sura ya kocha ambaye ndo amefika kwenye kikosi, hiyo bado ni mapema kuweza kumpa confidence au nini, kwa sababu yupo kwenye kufanya tathmini. Ndio tunarudi kwenye kuassess, yupo kwenye assessment and observation, anajaribu tu kujua timu yake, sababu sasa hivi bado anaendelea kuijua, sio kwamba tayari. Unajua watu wengi wanaamini kwamba basi kocha akifika tu hapo hapo kwamba mbinu si nini nini.
Aanze kufanya makubwa
Ah, no, hamna, vitu haviwezi kwenda hivyo. Lazima kuna vitu vya msingi kwanza vinabidi lazima unajua, ndio maana akasema kuna vitu kama sita ambavyo kocha anabidi avifanye, ila sijataka kuvizungumzia vyote, lakini vipo vingi. Sijui kuna relationship and communication, jinsi gani ambavyo anatakiwa awe na yani jinsi ambavyo anatakiwa interact na wachezaji wake na nini na vitu kama hivyo, vipo vitu kama hivyo hapo vinaongezeka, na vitu vingine pamoja na tactical setup mdogo mdogo, jinsi gani anaanza kuimplement zile mbinu zake na nini, ambavyo sikutaka kuvizungumza kwa sababu ni very complex, na unajua Watanzania hawapendi vitu vigumu vigumu.
na timu yake.
Kwa hiyo mimi huwa najaribu kupick vile vitu ambavyo nikimwambia Mtanzania anakuwa anavielewa kirahisi na kupata kitu kipya. Na ndio maana makocha wanaambiwa mpe muda, mpe muda. Unajua mtu akiambiwa makocha anabidi apewe muda anakuwa haelewi. Muda wa nini? Wachezaji wapo, sio nini nini nini. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawa frame Ile framework ya ukozi ya ukocha tunaita modern coaching course, wanaelezea vitu kulingana na muda uliopo. Ndio kwa mfano nikakupa mfano kwamba kwenye international break nini ambacho huyu kocha anakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikikujibu nakwambia kwamba ni mapema kuweza yeye kuanza kupata confidence ya aina yoyote.
Timu ya Al Hilal ni timu moja kubwa sana ambayo sio ngeni sana kwa Simba, sio ngeni kwa Yanga, imekuwa ikicheza mechi tofauti tofauti hapa. Pengine ni kipimo sahihi kwa Simba kucheza mechi kama hiyo kwa kipimo hiki,
Yeah, of course ni kipimo sahihi kwa sababu ni timu yenye quality kubwa, ina wachezaji wazuri. Kwa mfano kama Adama Coulibaly, of course bado amekuwa sidelined, hachezi sana na nini, katika msimu uliopita alikuwa hachezi, alikuwa anacheza kina Yasin Muzamil, unaelewa lakini still bado ni mchezaji ambao huwezi ukamweka kwenye daraja la kawaida. Kuna wachezaji wengi ambao wanaunda timu ya taifa ya Sudan ambao pengine hawakuwepo, lakini ni timu ambayo ina uwezo wa kuweza kutoa ushindani ambao unahitajika kwa timu yoyote kuweza kujua mapungufu. Unajua, unapocheza na timu ambayo ina uzito fulani, kocha anakuwa na access wapi ambapo kuna mapungufu, kwa sababu ukicheza na timu nzuri kwenye mapungufu yako wata exploit, watayatumia. Ndio kitu ambacho kocha alikuwa anahitaji, na sio wanacheza tu, watacheza tena tarehe 12. Watacheza tena tarehe 12 nafikiri kwenye dimba la KMC Complex, ni kwa ajili ya Dimitar Pantev kuendelea
kutazama mapungufu wake
kutazama kikosi chake, wapi panatakiwa kupigwa brush, wapi panatakiwa kuboreshwa. Unaelewa? Huyu unajua makocha wazuri wanatakiwa, unajua watu wanasema hana kwenye ile issue ya kusajiliwa kwake wanasema hana nini, hana ithibati, sijui una mtu nimesikia anasema sijui hana ithibati sijui nini. Sasa ndo nikanashangaa kwa sababu hawajui wanachokieleza.
humo humo kwenye vigezo tu, au hawajui ubora wa huyo kocha.
Unajua hawajui kwa sababu UEFA A ni prestigious license, yani ni miongoni mwa high level education kwenye ukocha, ila tu sisi Afrika tuna vigezo vyetu ambavyo vimewekwa chini ya CAF. Yaani unaweza ukawa umekuja na hiyo leseni lakini still CAF wakaona kwamba unabidi uwe na kigezo kingine hiki. Sio kwamba hana elimu, no, elimu anayo, si umeelewa? Lakini kuna ile tu kwamba kuna vitu yani sisi yani CAF wanaviweka kwa ajili ya kumfanya kocha yani kuonekana kwamba ametimiza vigezo, lakini elimu ya kufundisha mpira na watu wakaelewa yuko nayo, na wamekuja makocha tungu mzima wana hiyo UEFA Pro hapa na wametimuliwa, si unaelewa? Kwa hiyo tu inakuonyesha kwamba issue ni ile, je, kocha anakuja na kitu gani? Maana kuna vitu vingine unajua huku kuna vitu vya ajabu sana.